Msemo wa wataachana tunaona umetaradadi haswa, hususani katika mwezi huu wa Valentine. Sijui huwa ni wivu tu wa kuona wenzako wanaenjoy katika mahusiano yao. Juzi kati wakati nafanya interview na Karima Story, nilimuuliza yeye binafsi msemo wa wataachana tu anauchukuliaje. So Karima Story alijibu hivi.
Wataachana. Huo msemo napenda kuutumia hasa kwenye penzi ambalo lina show off mtandaoni, lakini wale ambao wako zao real, yeah, hatuwezi kuutumia, ila zile show off za mtandao, sijui umepostiana sijui nini, yani mtaachana tu.
Well, Vanessa Mdee sasa hivi anaonekana ni mwenye furaha sana katika mahusiano yake. Yalikuwa ni private, lakini private ulimshinda na yakawa wazi. Watu hawakuamini kama ni kweli anadate na Rotimi. This time mahusiano yake na Rotimi yametaradadi hasa mpaka watu wameanza kudis, pengine kwa kuona Vanessa Mdee ana furaha sana katika mahusiano yake hayo ambayo yuko na Rotimi. Je, kuanika mahusiano yako ni sawa au sio sawa? Kwa sababu ukianika watu watasema bwana wanapendana, wanajifanya wanapendana, waachane tu. Na mkiachana watu wanaanza yani ile couple ilikuwa sahihi kweli, kwa nini wameachana? Dropisha comment yako then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kuweka notification on. Pia tembelea fan page zetu kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.